Nimeshukuru unaposimama mahali hapa, wameimba tu wimbo saa hiyo wakisema loi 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 loi. Kumbe hata wewe unaweza lala katika mchanga kama hii. Na mtu wa Mungu sema amen. So nimekuja mahali hapa ni kwa sababu Roho wa Bwana aseme ya kwamba nikanene nanyi jambo moja mbili kuhusu kutoa. Anajua ya kwamba unajua kutoa. Ndicho nimekuja mahali hapa, lakini nimejua ya kwamba unaenda kutoa. Na mtu wa Mungu sema amen. Kutoa kwa leo ni kulia. Kulia tu. Nataka nione unalia jinsi gani. Mwingine aliniambia kwamba ukienda kwa matango unaweza lia vile unataka. La sivyo, nataka nikuonyeshe njia ya kufanya nini? Kulia. Bwana apewe sifa. Huyu mama Grace mimi namuelewa kwa sababu kwa muda mwingi ninamjua. Hata wakati alipokuja kisimu hii nilikuwa tu mtu mzima mzima. Ninamuelewa jinsi. Na siku ya leo nimekuja mahali hapa ili tukamsindikishe pamoja na nyinyi. Langu nataka niseme tu ya kwamba jitayarishe moyoni mwako. Kuna kaimbo kingine wanga nasema ya kwamba Nyasaye linda moyo, Nyasaye linda moyo, shetani na volalecha anyola roho we hai. So nataka nikwambie jambo moja ya kwamba wakati unataka ukae tayari, utayarishe Mungu ndani ya moyo wako, ni kwa sababu wakati unaenda kulia. So nataka nisome kitabu kimoja alafu tuone nasema nini. Kitabu inasemaje mai?
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma Isaya 40.
Kitabu ni Isaya mlango wa 40 haya 1 ya 6.
Nasema, kusikiliza ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Na mtu wa Mungu sema amen. Neno la Mungu likasema ya kwamba sikia sauti ya mtu kutoka mahali na kuambia lia. Lia. Akasema lia. Hata ikaniambia mimi lia. Sauti nikasema nilie nini? Bwana na apewe sifa. Na kweli nikasema nilie nini? Na licha nimekaa tu vizuri. Neno la Mungu likasema ya kwamba wakati nilipouliza ni nani wewe na mbona nasema nilie na mimi nimekaa vizuri, nimeona kana kwamba sina shida na unaniambia nilie. Hiyo sauti ikasema ya kwamba mtu anafananishwa na majani, inaweza nyauka wakati wowote, na mtu wa Mungu sema amen. Hata nikasema ya kwamba unasema nilie, kwa nini nilie? Sauti ikakuja ikasema ya kwamba lia kwa sababu Grace amekufa, na mtu wa Mungu sema amen. Hata tunapokuja hapo naona kana kwamba jeneza iko hapa, kiwiliwili yake iko hapa, na akasema lia. Hata akakwambia wewe mtoto wa Grace ya kwamba lia, Grace amekufa. Hata akamwambia jirani ambaye amekuwa mahali hapa ya kwamba lia, Grace amekufa. Akamwambia wachukulia, Grace amekufa, na mtu wa Mungu sema amen. Haleluya. Amekufa, lia. Haleluya. Je, unalia ama umefurahia? Wanasema lia. Licha swali ikakuja, kwa nini nilie? Bwana apewe sifa. Anasema alikuwa rafiki wetu, alikuwa na kazi kimo, ametupa maziwa tumekunywa, amelima hapa tukakula vyakula, amekuwa rafiki yetu, ametuzaa, ametulea, ametusomesha, lakini jambo nasema ya kwamba lia. Sasa tunalia nini? Haleluya. Nataka nione machozi ya kila mmoja mahali hapa, kwa sababu sauti imesema ya kwamba lia. Haleluya. Wacha tuonyeshe vile ya kulia. Angalia vile tunalia sasa. Aibu. Angalia vile tunaenda kulia. Kwa sababu alisema ya kwamba lia. Kwa nini nilie? Grace amekufa. Na kama amekufa, twende tuone amewacha wachukuu, amewacha wachomba, marafiki na ndugu zake kutoka huko UK na wengine na wengine. Sasa wacha tuone. Alisema tulie. Tulie namna gani?
Kitabu ni Ayubu 42:11 inasema, ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamnenea na moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake.
Na mtu wa Mungu sema amen. Nataka mimi na wewe tulie. Walipoanza kulia, walilia wakaona kana kwamba hata Grace ameweka mateni katika mahali hapo.
Amewacha watoto wa shule, amewacha hata jamii kubwa, hata yani wanasema tufanye namna gani? Sasa nataka nilie mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu likasema ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanamjua Grace walimtolea vitu, wakaanza kutoa hata yani pesa, wakatoa hata kila kitu yenye alikuwa nacho. Siku ya leo ni siku ya kumuombeleza. Hata hospitali tuko na mateni, mahali hapa tuko na mateni, amewacha watoto. Nimeshukuru jirani akasema kwamba kuna mtoto mahali hapa alikuwa katika mikononi mwake, lakini mtihani amefanya, anataka aende mahali fulani. Na mtu wa Mungu sema amen. Nataka tulie pamoja. Ndipo neno la Mungu likasema ya kwamba lia, haleluya. Umeanza kulia? Bwana apewe sifa. Nataka nione machozi ya kila mtu mahali hapa. Ni kwa sababu mahali hapa kuna matendo. Walipoangalia Grace amekufa, watu walilia, wakakumbuka Grace, vile walikuwa wanatembea naye, wanakula naye, wanaenda wanaye wapi, wanafanya mambo fulani. Bwana na apewe sifa. Sasa siku ya leo ni kumtolea, yani kusema ya kwamba kumbe umeenda na jamii itakaa namna gani. Tazama kama ulikuwa tu rafiki ya Grace, unamjua Grace, ni kanisa lako, ni jirani lako, sijui ni nani, sijui ni wapi. Bwana apewe sifa. Nataka tusimame kwa mguu mmoja tukamulilie. Ukitoa pesa, ukitoa chochote ulicho nacho, hata shamba toa, hata kiatu toa, hata kibeti toa, hata simu utatoa, na mtu wa Mungu sema amen. Tusimame. Nataka nikwambie ya kwamba nitaenda sehemu hapa. Leo ni wakati wa kufanya nini? Kulia. Wamesema lia. So ulie papa. Tupate wimbo. Tusimame wote. Nataka wimbo mzuri. Nataka kila mmoja akilia akumbuka huyu mama amewacha boma vile iko, amewacha kila kitu vile iko.
Sawa. Sawa.
Nataka sasa wimbo mzuri. Na nataka tena vijana wawili watatu waende ng'ambo ile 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 watafute.
Niite vijana wakuja wachukue kimbiza huko.
Kuna watu wanataka kulia lakini wamesema ya kwamba hawawezi kusimama mahali hapa. Na mtu amseme amen. DJ, nimesema ni wakati wa kutoa sadaka.
Wapi youth regions?
DJ,
Youth regions wote kujeni hapa. Ukijua wewe ni youth region kuja hapa.
tusimame jameni. Simama mahali ulipo kwa miguu yako.
Kuja unione.
Ni wakati tunalia sasa.
Kuja kwa ofisi hapa.
Nzuri ya kulia ni kutoa sadaka, kumtolea sadaka, kutolea Mungu sadaka. Haya ni msaada sasa. Amuka tuanze kulia pamoja. Anza kulia sasa.
Ndio. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Bwana na apewe sifa. Bwana na apewe sifa. Amen.
Basi Bwana Baba, kila mmoja amepapasa katika mfuko wake, wewe ni Mungu. Shughulikia ile mifuko kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa Yesu ninaomba. Amen. Barikiwe. Karibu.
Tusimame tu. Yaani niyo linyo kabisa. Wela khubonekho nende mukhuwe khukunyu ngefwana. Mala akirekho kumukhono. Aba chimbarasi nicho. Yasikia ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipate milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawimbi, nimeomba nifikishe, Ee Bwana unipandishe. Papa, karibu, ninakupenda. Karibu sana papa. Mame nipate milima yote, ewe Bwana unipandishe. Asante.
Ambayo itataliwa kama Reverend wakiwa ndani, Mama Michelle, Mama Richard na wapendwa wote. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka nichukue nafasi hii kusalimu hema hili, jamii iliyopoteza na wote ambao wamefika katika mji huu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unayenisikia sauti hii, hebu niinulie mkono wako. Haleluya. Na imani ya kwamba sauti hii inaweza fika mbali. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba jamii na wote tumepoteza. Mama huyu anaitwa Grace. Tunamuita tu, tunataja kwa jina, lakini ni mwili tunaoutazama, lakini roho yake haimo ndani, na roho ya mwanadamu ndio inafanya mtu anakuwa hai. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na hii inatupatia mfano, wewe unapofika pale ukiangalia ama hata ukishuhudia hapa, shuhudia ukijua ya kwamba na wewe pia siku inakuja ambayo watu watakuja kukutazama hivyo, lakini hautakuwa wewe tena, maana maisha ya dunia, maisha mazuri yatakuwa yameisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Itakuwa ni wewe na mimi sasa, roho yako kwenda kukutana na Baba siku ya hukumu. Mwambie mwenzako hukumu. Tunaponena mambo ya kifo, kifo iko. Na kifo hii ni mimi na wewe ambayo tulileta. Na wakati tulileta mara ya kwanza imeishi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka mtu anisomee kitabu hiki. Mama Lijon wangu watoto. Oh, asante, tusaidie huyo mama. Kitabu ni Mwanzo mlango wa 3, soma mstari wa 9 na 10.
Bwana Mungu akamwita Adamu.
Kuja huku, kuja huku. Kuja hapa. Mpe hiyo kitu kingine hiyo. Maana sauti yake.
Ni kidogo tu ndio hii.
Mama hapa.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Bwana Mungu akamwambia, akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Omba. Omba tu.
Taomba. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, Panzi amesimama mbele yetu Baba, namweka miguuni mwako. Nasema ya kwamba anaponena anene yatokayo juu mbinguni. Nasi wasikilizaji, Yesu, tufungue mioyo ya ndani na masikio ya ndani, tukasikie neno hili kwa ajili ya siku ya leo. Ni asante kwa ajili utatenda machache katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Halo, Bwana Yesu na asifiwe sana. Basi msomi amesoma ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9 na 10. Biblia imesema tu vizuri, Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Maana wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, alimpenda na akamuweka katika bustani la Edeni. Mungu akawa ananena na Adamu kila wakati, hata akaona ni vyema nimpe msaidizi. Wakae watu wangapi? Inua wako vidole vyako, wangapi? Bwana Yesu na asifiwe sana. Na watu hawa waliishi vizuri, walikuwa wakisikiza, walifuata maagano ya Mungu. Maana tulikuwa na wakati ambao Mungu alikuwa akienda kuwatembelea. Biblia inasema tulikuwa na masaa ambaye Mungu alikuwa akienda kutembea katika bustani la Edeni kuona wale watu ambaye aliweka. Haleluya! Lakini siku moja alipokuwa anaenda masaa yake, masaa ile ambaye ameagiza, akamkuta Adamu hayuko mahali ambapo alimuweka. Mungu akamuita, akauliza, Adamu uko wapi? Adamu akaanza vijisababu, akamwambia nimejificha. Nimefanya nini? Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka ulete imani yako hapa. Ambia yule anapita pita mbele yako kwamba wachana na mimi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya.
Ande.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Sikia, Mungu akamuita Adamu akamuuliza tu, uko wapi? Maana masaa ilipofika kuna mahali Mungu alikuwa akisimama akitaka kuongea na Adamu. Haleluya. Nataka ninene juu yako siku ya leo wapendwa. Hapo ndio mwanzo wa kifo. Maana baada ya Mungu kuona mambo yote, laana ya kifo iliingia. Kwa hivyo mimi ninaulizanga, ni nani alileta kifo? Ninauliza tu swali, nani alileta kifo? Nisalamie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninauliza swali. Katika maandiko ni nani alileta kifo? Mwana? Nani wewe na mimi? Ulileta hiki kitu ambacho unaona tena baada ya pili kukulala tena unaanza kulia. Na unalia pasipo kujua wewe mwenyewe ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jaribu kungamua tu mkono nikisema haleluya. Hii sio African Divine Church. Hii matanga inaitwa Grace Church. Sio divine vile wewe unafikiria. Ingekuwa divine tunakuanga kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Hapa tuko kwa kanisa. Tuko kwa boma la nani?
La Grace.
Kwa hivyo hii matanga inaitwa Grace. Nashangaa naona watu wanaimba wanapiga ngoma, wewe ni MPH, wewe una hata kucheza unachezanga lakini umekwama tu kwa kiti. Kitu inakwambia hawa ni wa divine wanaimba. Unajitanganyisha bure. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa kimemtuma hapa. Watu wamefunga vipawa, wanasema waje wa divine wa hii. Hatuko hapa kwa sababu ya divine. Tumekuja hapa kwa sababu ya mwili wa Grace. Na inaitwa Grace Church. Ndio inafanya wewe umetoka mbali uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia ujumbe huo. Na ndio unaona sasa hivi watu wengi tumetoka mahali ambapo Mungu alituweka. Ndio unaona vifo vimezidi. Unaona mwingine ameshuhudia hapa akasema hata Uganda vifo vimezidi, si ndio? Hata huku zimejaa masijajaa. Si hata wewe umewacha mwingine amekufa tena. Ni Kwa sababu bado mimi na wewe hatujarudi mahali Mungu alituagiza tukae. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado umeenda kujificha. Ni kwa sababu watu wengi husikia sauti ya mpinzani, na huyu mpinzani ni shetani. Shetani ametoa watu wengi katika utakatifu. Shetani ametoa watu wengi katika imani. Shetani amefanya watu wengi baraka zimekufa, maana amewatoa mahali ambapo Mungu aliwaweka akawasongesha mahali pengine. Haleluya.
Haleluya.
Mahali ambapo Mungu alikuweka ni mahali hakuna vitina, ni mahali hakuna uchochezi, ni mahali hakuna kiburi, mahali hakuna pombe, mahali hakuna wizi. Lakini kwa sababu shetani alikusongesha mahali pale, hapo mahali umesonga, hakuna Mungu anafikanga huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mpaka siku ile tutatubu mimi na wewe tuseme ya kwamba tumekataa dhambi, lakini watu tumefanya dhambi kuliko utakatifu wa Bwana. Hata tu hapa mtu ako tu hapa anaangalia tu macho mbaya ya kiburi hapa. Kuna mtu hapa hataki kuona mwenzake, si huwa inafanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa usiku wote wamezunguka kwa mashamba ya watu. Kuna watu hapa wamepanga mipango mibaya kwa watoto wa wengine. Lakini ikifika siku ya kama ya Jumapili, huyo ndio mtu unamuona wa kwanza kuingia wapi? Kanisani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuambie mpendwa, na mimi pia ninajiambia, kama unaishi katika dunia na shetani amejenga hekalu lake ndani mwako, siku utakapolala hivi, hata tucheze tufike wapi, mpendwa, moto imekungoja. Haleluya. Haijalishi ni dini gani unaenda, haijalishi wewe ni msikiti, haijalishi umeokoka Yesu ni Bwana, kama haujatubu na wokovu kaa ndani ya moyo wako, unadanganya bure. Hata mimi naweza kuwa nahubiri hivi, kumbe nadanganya bure. Maana wengi wamejivalisha ngozi ya kondoo na ndani mwao ni mbwa mwitu. Salamia. Wala huhe. Mwambie yako mwenzako, kumbe nimetoka mahali Mungu aliniweka. Nisalamie wewe. Wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sikia. Wakati Mungu anakuja kukutembelea, anapata wewe shetani amekufunika. Ndio unaona watu usiku wanafanya vituko, mchana wamejifanya watakatifu. Usiku wanakimbishana kwa mitaro na makuku na vitu, wengine wanateka wengine, wanachai watoto wengine, watu wanakimbia na nguo za wengine hata za kuvalia, wanapeleka kwa waganga. Ikifika asubuhi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, jua ya kwamba duniani sisi ni wapitaji. Ujiite mkubwa, uwe tajiri, uwe na pesa, uwe umesoma, uwe na watoto wamesoma, uwe na magari, hiyo vitu vyote havitakupeleka katika uzima. Salamia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Uliza mwenzako polepole, unasikia? Mreba kwa unasikia? Bwana Yesu na asifiwe sana. Wewe tubu. Wapendwa, tubu. Wacha watu wakuone wewe ni takataka, lakini mbele ya Yesu unafaa, maana wewe ni mtakatifu wa Bwana. Haleluya! Hakuna ufalme wa watajiri, hakuna ufalme wa pesa. Ufalme ni kwa wale wanaovunjika ndani ya mioyo zao na kuwa na upendo na kuwa na furaha na kutembelea wengine na kuinua wengine. Hapo ndio mahali Yesu anafanya nini? Anakaa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wewe na hiyo roho yako, roho ya chura, roho mbaya, roho ya Kaini, roho ya uaji. Ukikaa unawaza mabaya, unawazia mwenzako mabaya, unatamani hata asubuhi angekufa. Mama, sio ng'ombe utakula nyama, hata ikikufa itazikwa tu yote, hakuna kipande utakula. Najua yeye anapotangulia wewe unamfuata, na utakapomfuata utaenda wapi?
Kwa sababu tumejivalisha ngozi ya kondoo, lakini tumekuwa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana hata ibada zetu hazina maana, hazina nini? Mimi ni askofu, lakini afadhali hata nilikuja mtu mwingine akisema hapa, sikiza wewe. Mtu mwingine alikuwa anasema hapa ati watu wawache ulevi, si namna hiyo? Lakini sikia, huyu mtu mlevi unaweza kupata wanakunywa kikombe moja watu wangapi? Mara wana bishop akikunywa kikombe moja watu wawili. Sasa nani mzuri?
Nono wenya khube walevi.
Unapozungumza, zungumza ukiweka vitu sababu. Sababu ni kwamba wapendwa watu tumetafuta mahali pa kwenda kujificha. Hata hiyo pombe wanaopika ni Wakristo katika makanisa yetu, na ndio wale wanaletanga fungu la kumi, ndio wale wanatuvalisha sisi wachungaji, ndio wale wanajenga makanisa. Sasa nani mubaya, mlevi ama mwenye kutengeneza? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpendwa, sikia, na wewe utaniambia, sikia injili ya Mungu. Wacha discussion. Mimi ninanena yale kutoka mbinguni. Mimi bishop nimekula vitu vya walevi wangapi kwa kanisa? Sasa wakisema walevi waende moto, nani wa kwanza? Haleluya. Haleluya. Sisi wachungaji tuna kazi. Kazi ni kuhubiria wale wa mama, wale wazee ambao wanatengeneza chang'aa, wale wanauza bangi. Siku watawacha kutengeneza chang'aa, kijiji kitakaa tu vizuri. Ama mtoto kijana akienda hapa hakuna po, akienda hapa akienda hapo si ataokoka? Na akienda hapo mama Bima ameweka cherehani ngapi? Nataka nikwambie, wewe tafuta kutubu. Wewe umeharibu kijiji, mimi nimeharibu kijiji, na ndio inafanya watu wanaogopa hicho kijiji, ni kwa sababu ya mawazo yetu mabaya. Kuna watu wengine wanalewa kwa sababu watu waliwaroga. Kuna watu wanasukumia wengine pombe, wengine wanasukumia wengine bangi, wengine wanasukumia wengine wasichana tu kutangatanga. Anaoleka hapa anatoka, anaoleka hapa anatoka. Na wewe umekaa katika kanisa, wewe ndio praise and worship team, na unaona mtu anahangaika, na wewe mwenyewe unasema tu nilitaka iwe namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi iko na dhambi imejaa.